Moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hii ni Focus News. Hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa yakiri kupokea simu kutoka kwa watu wanaokabiliwa na tatizo la nguvu za kiume katika maeneo tofauti nchini Tanzania. Serikali yavunja chama cha upinzani nchini Senegal. Na katika michezo, sababu za kutemwa kipa mpya wa Simba zawekwa hadharani. Namni yangu matumaini, hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, na karibu sasa katika habari za wakati huu kutoka hapa Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Twende pamoja mtazamaji hadi tamati ya habari hizi. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa kwanza kupata habari kemkem. Lakini pia andika ujumbe kulingana na habari tulizonazo siku ya leo. Na tuanzie dira yetu ya habari za wakati huu kwa kuanzia jijini Dodoma, ambapo tunafahamishwa ya kwamba hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa imekiri kupokea simu kutoka kwa watu wanaokabiliwa na tatizo la nguvu za kiume kutoka katika maeneo tofauti nchini Tanzania. Simu zilizopigwa kutoka kwa watu wanaokabiliwa na tatizo la nguvu za kiume kwenda katika hospitali hiyo ya kibingwa iliyopo jijini Dodoma zinafuatia hospitali hiyo kuanza kutoa huduma ya kitabibu ya upandikizaji vichocheo vya nguvu za kiume kwa wanaume wenye tatizo hilo, ambapo hadi hivi sasa tayari wanaume wawili wamekwisha pandikizwa vichocheo vya nguvu za kiume na kwamba mambo yao ni safi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na utekelezaji wa shughuli za kitabibu katika hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Daktari Alphonse Chandika amesema kuwa tatizo la nguvu za kiume limezidi kuwa kubwa na moja ya athari yake ni kupungua kwa nguvu kazi ya Watanzania, na kuongeza kuwa
Kama nilivyoeleza awali kwamba hii huduma kwa hapa nchini ndio inaonekana ni mpya, lakini kwa wenzetu ipo siku nyingi, na sisi kama Benjamin Mkapa kwa kuboresha mashirikiano na mahusiano na wenzetu kutoka nchi nyingine, tuliona baada ya kubaini kwamba kuna hili tatizo kubwa hapa nchini, tukaona tuzisogeze hizi huduma kwa wananchi kuliko ni kuzifuata nje ya nchi, ambao ni wachache sana ambao wangeweza kumudu. Ndio tukaanza kwa kutoa hizo huduma kwa hao wagonjwa wawili waliojitolea kupatiwa huduma. Ina maana sasa swala la elimu ni swala kama hili tunalofanya sasa hivi. Tumezungumza hapa, ndio Kaji Makomba ukirusha kule na watu wengi wanasikiza Deutsche Welle, watasikia kwamba basi hizi huduma zinapatikana na watakuja. Na niseme tu kwamba kipindi tumetoa hizi habari na nyewe wenyewe waandishi wa habari mkazisambaza huko kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vyenu kule, tulipata simu nyingi sana wananchi ambao wanataka kupata ufahamu wa namna hizi huduma zinavyotolewa na gharama na kadhalika, na ndio maana hapa nimebidi nitaje gharama. Kwa hiyo elimu kwa jambo kama hili imesambaa haraka sana, wananchi wengi wamefahamu, lakini tuendelee kuelimisha kupitia nyie waandishi wa habari waweze kufahamu kwamba mtu usijifungie ndani wakati unasononeka, mwisho wa siku ukashindwa kufanya shughuli zako. Hii huduma inapatikana na ipo wazi kabisa. Kwa hiyo fika, swala la staha litazingatiwa. Namna mtu atatoa taarifa zako nje, ina maana ile swala la confidentiality la hali ya juu, usihofu. Ndio maana hamna hata mmoja anayemfahamu aliyefanyiwa. Kuna mtu anayemjua? Hayupo. Huwezi ukajua labda ni mimi. Na who knows?
mbali na huduma hiyo ya upandikizaji wa vichocheo vya nguvu za kiume kutolewa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, kadhalika hospitali hiyo ya kibingwa ya Benjamin Mkapa imekuwa ikitoa matibabu ya kibingwa ikiwemo upandikizaji wa figo na uloto, na hivyo kupunguza gharama ya mabilioni ya fedha ambayo serikali ilikuwa ikitumia kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Tukitoka jijini Dodoma moja kwa moja hivi sasa tuelekee huko mkoani Mwanza, ambapo tunafahamishwa ya kwamba sherehe za wakulima maarufu kama Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi yenye mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza zimeanza katika viwanja vya Nyamongolo manispaa ya Ilemela, huku wadau wa maonyesho hayo mwaka huu wakionekana kujitokeza kwa wingi kutangaza, kuhamasisha na kuuza bidhaa zao kwa wananchi wanaotembelea mabanda ya maonyesho hayo.
Akiwa jijini Mwanza, mwandishi wetu Mabere Makubi anayo maelezo kamili kuhusiana na taarifa hiyo.
Baadhi ya wadau wa maonesho hayo wakizungumza katika siku ya kwanza wametumia fursa hiyo kunadi bidhaa zao.
Uwezo wa kulima trekta hili kwa siku inategemea na ardhi ikoje, kwa sababu inaweza ikalima mpaka eka 30 kwa siku moja. Na upande wa mafuta, consumption ya mafuta huwa inatumia lita 4 kwa heka. Kwa hiyo utaangalia ni namna gani lita 4 kwa heka inavyosave gharama. Na uliulizia upande wa spare upande wa Massey zipo nyingi popote pale kwa Tanzania hii, mkoa wowote, wilaya yoyote, hata kata, ukienda ukiuliza spare yote ya Massey utapata bila tatizo lolote.
EFTA ni taasisi ya kifedha ambayo inajihusisha na utoaji wa mikopo kwa wajasiriamali wadogo, wakubwa na hata wakati. Ni mikopo ya vitendea kazi kwa masharti na riba nafuu sana. EFTA tunatoa, nadhani mmeanzia kwenye tractors hapo, mnaweza mkaona tractors zote za ambazo zimewekwa eneo hili, zote sisi tunazitoa. Hawa ni suppliers wetu na sisi ni taasisi ambao tunamiliki fedha. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba mteja anapokwenda kwa hawa jamaa akaona kuna upungufu, labda na upungufu wa kifedha, labda trekta inauzwa milioni 50, pata mteja labda na milioni 15, 20, 30. Kwa hiyo sisi hapo ndipo tunapoingia, tunajazilishia kile kilichopungua, alafu mteja anapewa mfumo mzuri wa malipo ambao yeye anaweza akaumudu kwa kipindi ambacho yeye atakuwa amekichagua. Lengo ni kumkamata mkulima na kuhakikisha mkulima anapata kile ambacho kimempungua ili aweze kuendeleza uzalishaji na kuhakikisha kabisa kwamba pia upungufu uliokuwepo kwenye soko zima, kwenye dhana nzima ya chakula, dhana nzima ya biashara na vitu vingine, unaweza ukawa umefunikwa kwa kiasi kikubwa.
Niko najishughulisha na asali mbichi. Hii biashara kwa Mwanza hapa niko na ofisi maeneo ya stendi ya Magu Igoma. Mtu ambaye anataka kujua faida ya asali, kwanza namshauri mtu ajitahidi au apende kutumia asali, kwa sababu asali ina faida nyingi sana kwenye mwili wa mwanadamu. Asali kwa mfano tunaweza tukasema ina faida kwa mtu ambaye anaweza kutumia asali, mtu anakohoa, mtu mwenye madonda ya tumbo, mtu ambaye anasikia labda haendi choo vizuri, inamfanyia digestion kwenye tumbo lake, kwenye system ya mmeng'enyo wa chakula, inampa faida vitu kama hivyo. Namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa naendelea vizuri. Nilianza muda mrefu kidogo, kwa hiyo Mungu amekuwa akinisaidia mpaka sasa ninasambaza asali zangu kwenye mikoa kama 8 kwa hapa Tanzania, lakini pia na nje ya nchi napeleka asali yangu. Vifungashio kwa kweli mimi namshukuru Mungu, nimekuwa nikienda kule Nairobi nikipeleka asali narudi na vifungashio. Kwa hiyo kwa upande wangu nashukuru, lakini hapo mwanzo nilikuwa napata shida sana vifungashio.
Mratibu wa maonesho na sherehe za wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi, Mhandisi Aaron Kalondwa amesema idadi ya wadau wanaoshiriki maonesho hayo kwa mwaka huu imeongezeka maradufu ikilinganishwa na wale wa mwaka jana.
Lakini tuna washiriki ambao wametoka nje ya hizo kanda. Kwa hiyo kwa uwepo wao sisi tunatakiwa tuchukue kama fursa. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi na wadau wote wafike na tutumie nafasi hii kama fursa kwa kupata teknolojia, elimu na ujuzi zaidi wa namna gani tunaweza tukasonga mbele na hii sekta husika.
Kauli mbiu ya maonesho hayo inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Mabere Makubi, Focus News, Mwanza.
Asante sana Mabere. Nam ni taarifa yake mwandishi wetu Mabere Makubi akiwa jijini Mwanza. Habari kuu wakati huu. Hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa yakiri kupokea simu kutoka kwa watu wanaokabiliwa na tatizo la nguvu za kiume katika maeneo tofauti nchini Tanzania. Serikali yavunja chama cha upinzani nchini Senegal. Na katika michezo, sababu za kutemwa kipa mpya wa Simba zawekwa hadharani. Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, hii ni Focus News. Hewani kipindi ni habari za wakati huu, ukiwa nami Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, Bonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem. Bila kusahau kuandika ujumbe ama komenti yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaangazia habari za kimataifa ambazo ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la DW na VOA. Tukianzia huko nchini Senegal, tunafahamishwa ya kwamba serikali ya nchi hiyo imekivunja chama kikuu cha upinzani nchini humo kinachojulikana kama Pastef baada ya kuzuiliwa kwa kiongozi wake Ousmane Sonko. Waziri wa mambo ya ndani alisema chama cha mrengo wa kushoto cha Pan Africanist kimekuwa kikichochea ghasia wakati wa maandamano ya kupinga serikali mwezi uliopita. Bwana Sonko amefikishwa mahakamani na kuzuiliwa rumande akishtakiwa kwa kupanga uasi, njama ya uhalifu na makosa mengine. Tukitoka nchini Senegal moja kwa moja sasa tuelekee huko nchini China ambapo tunafahamishwa kwamba China imebadilisha viongozi wawili wa ngazi ya juu katika kikosi kinachosimamia silaha zake za nyuklia. Jenerali Li Yuchao ambaye aliongoza kitengo cha roketi cha jeshi na naibu wake wametoweka kwa miezi kadhaa na hawajulikani walipo. Aliyekuwa naibu mkuu wa jeshi la wanamaji Wang Hubin na mjumbe wa kamati kuu ya chama Xu Xinheng walitajwa kuchukua nafasi zao. Huu ni mtikisiko mkubwa zaidi usio wa kawaida katika uongozi wa kijeshi wa Beijing takribani muda wa muongo mmoja. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaelekea huko nchini Uingereza ambapo tunafahamishwa kwamba mwanaume mmoja amekamatwa baada ya gari kulipuka katika eneo la makazi huko West Yorkshire nchini Uingereza na kusababisha watu kuyakimbia makazi yao kwa hofu. Polisi wa eneo la Huddersfield waliitwa kuripoti uharibifu wa gari tupu lililoegeshwa kutokana na mlipuko barabarani. Mshukiwa aliripotiwa kuonekana kwenye gari muda mfupi kabla ya tukio hilo saa 6 mchana, polisi wa West Yorkshire walisema. Mwanaume huyo alikamatwa kuhusiana na mlipuko huo na kubaki kizuizini, maafisa waliongeza. Na sasa umewadia ule wakati wa michezo. Tukianzia hapa nyumbani, tunafahamishwa kwamba benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba lilitarajiwa kukutana usiku wa juzi mara baada ya mechi ya mwisho dhidi ya Batman Petersburg AC ili kuanza mchakato mpya wa kusaka kipa mwingine baada ya Mbrazili Jefferson Luis aliyesajili hivi karibuni kuachwa na timu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na gazeti la Mwananchi, zinaeleza kwamba kipa huyo aliyesajiliwa kutoka Resende iliyopo daraja la tatu huko nchini Brazil amepata majeraha makubwa na hivyo kupendekeza kusitisha mkataba kwani atakuwa nje kwa muda mrefu. Hata hivyo, maamuzi ya mbadala wake ilitegemea kutolewa baada ya mechi na Batman. Taarifa kutoka ndani ya kambi ya timu hiyo iliyokuwa nchini Uturuki zaeleza ya kwamba mlinda mlango huyo alisajiliwa huku akiwa na tatizo la misuli nyuma ya paja, jambo lililogundulika kwa muda aliyokuwa nchini Uturuki. Tukitoka nyumbani moja kwa moja hivi sasa tuelekee huko barani Ulaya ambapo tunafahamishwa kwamba klabu ya soka ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani iko tayari kuvunja rekodi ya euro milioni 80 sawa na pauni milioni 68 iliyowekwa wakati ilipomnunua beki Mfaransa Lucas Hernandez mwenye umri wa miaka 27 ili kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane mwenye umri wa miaka 30 kutoka Tottenham Hotspur kwa mujibu wa Sky Sports. Spurs huenda wakatumia hela itakayopatikana kutokana na mauzo ya Kane kuwanunua kiungo wakati wa Barcelona na Ivory Coast Franck Kessie mwenye umri wa miaka 26 na mlinzi wa Ufaransa Clement Lenglet mwenye umri wa miaka 28 kulingana na gazeti la Mundo Deportivo. Tottenham pia wanamfuatilia mshambuliaji wa Nottingham Forest wa Wales Brennan Johnson mwenye umri wa miaka 22 akiwa na thamani ya pauni milioni 50 ikiwa Kane atauzwa. Mtazamaji, na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa habari za wakati huu kutoka Focus News. Kwa wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama komenti yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea habari za wakati huu kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, jina langu ni Deo Kaji Makomba. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Hii ni Focus News.